Na mwanamichezo ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazo kusogezea hapa. Kama bado subscribe basi ni kusi subscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Baada ya meneja wa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally kusema kuwa mafanikio ambayo imeyapata klabu ya Dar es Salaam Young Africa ya kufuzu hatua ya robo finali ni jitihada alizozifanya Mohamed Dewji, kwamba ndiye aliyehamasisha na kuvifua vilabu ambavyo vilikuwa vimelala kama Yanga ambayo tayari imetinga hatua ya robo finali. Hivyo jitihada zote amefanya Mohamed Dewji. Jemedari yeye ameibuka na kusema ya Kaisari apewe Kaisari na ya Mungu apewe Mungu. Wakati Jerry Muro akiwa afisa habari wa Yanga alikuwa anawakera sana Simba. Wakati ule Yanga walikuwa na Yusufu Manji kama mfadhili ambaye akawa mwenyekiti wa klabu. Jerry alikuwa anawaita Simba wa matopeni na wao walikuwa inawaumiza sana. Hiki ni kipindi ambacho Yanga ilibeba vikombe vya ligi mara 4 mtawalia ndani ya misimu mitano, ambapo msimu mmoja Azam ilikuwa bingwa. Baada ya zile kejeli waliibuka na kuitengeneza timu ambapo Kapombe, Manula, Boko ni baadhi ya wachezaji waliosajiliwa kuunda Simba imara iliyokuja kutoa vikombe vya ligi misimu minne mtawalia, huku Yanga ikihangaika. Hapa walipongezwa viongozi wa Simba waliofanya usajili wa maana na kuja kuvunja utawala wa Yanga. Simba wakatawala mpira wa Tanzania kwa kutoa ubingwa mara 4 mtawalia, lakini pia ikaingia anga za kimataifa kwa kucheza group stage ya CAF Champions League na hatimaye robo finali. Ikajenga utawala huko ambako mpaka sasa imecheza robo finali 4 kwa jumla, huku 3 zikiwa za CAF Champions League na moja ya CAF Confederation Cup. Pia imecheza African Football League kwa mara ya kwanza na kuwa timu ya kwanza Tanzania. Wakati wote huo Yanga walikuwa wanaumizwa na mafanikio ya Simba, wakajipanga na sasa wameibuka baada ya viongozi wao kufanya homework yao vizuri, na sasa Yanga imecheza fainali moja ya CAF Federation Cup na sasa wako robo fainali ya CAF Champions League. Haya ni mafanikio na wanaopaswa kupongezwa ni viongozi wa Yanga kwa kufanya kazi nzuri na kufikisha klabu yao hapo ilipo sasa. Nimepata tabu sana kusikia kwamba eti Mo Dewji ndiye anapaswa kupongezwa kwa mafanikio ya Yanga. Nikajiuliza wakati ule wa Manji, kwa hiyo Manji au Jerry Muro ndo alipaswa kupongezwa? Hapana. Jibu ni hapana, hapana. Wanaopaswa kupongezwa ni viongozi waliofanya kazi vyema kwenye majukumu yao ya vilabu wakati huo na kufikia mafanikio tajwa, sio waliowahamasisha, na ni wao waliotenda. Tukubaliane, ya Kaisari apewe Kaisari, ya Mungu apewe Mungu. Viongozi wa Yanga wapewe pongezi zao kuifikisha timu ilipo sasa, wala sio Mohamed Dewji. Bini Kazumari Mtipa, the voice of the voiceless. Hayo ni maneno ya Jemedari akitoa ufafanuzi kwamba klabu ya Yanga ina uongozi imara. Hivyo maneno ya meneja wa habari wa klabu ya Simba kwamba Mohamed Dewji ndiye aliyeamsha vilabu vilivyolala kama klabu ya Dar es Salaam Yanga na kufikia hapa ilipo sio kweli. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho amekiongea Jemedari? Tupia maoni yako kwenye upande wa comment, lakini pia usahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka.